Jambo na karibu tena kwenye BIN K TV Online. Naitwa Bin Saidi Mwanza nikiwa hapa studioni na nikiripoti hapa Sioux Falls, South Dakota, na nikiwa na ndugu yangu ambaye aitwaye Paul Pomba ambaye tuko naye hapa kwenye BIN K TV Online. Tutapiga naye moja mbili tatu, atueleze kuhusiana na maisha yake ya hapa Marekani na maisha yake ya awali. Karibu sana na ambatana nasi. Mambo vipi Paul?
Poa bro, fresh bro,
Fresh. Na kuona kabisa umekaza,
lakini ipo vizuri sana kabisa.
vyuma vimekaza. Okay, vizuri sana. Leo Jumapili, Jumapili hii ilikuwaje kwako?
Ipo vizuri sababu nimelala nikaamka vizuri, Mungu alisaidia.
Kweli eh? Fresh, mambo yameenda hayo, vizuri sana.
Haya, yapo.
Tuko hapa studioni na nimefurahi sana kwa muda wako kukutana na wewe. Tunataka tujue mambo mengi sana kwako. Wewe ni sura mpya sana hapa Sioux Falls, South Dakota. Tuambie umetokea state gani ama umetokea wapi?
Poa, yapo. Mimi nimetokea Tanzania,
Okay.
Nyarugusu pale.
Okay.
Hapa nina mwezi mmoja hapa Marekani na siku 12.
Okay. Mwezi na siku 12.
Kwa sababu nitokea Nyarugusu tarehe 13 mwezi wa 9 na nikaingia Kasulu.
Okay.
Kasulu nilianza kupanda pale ilikuwa kama tarehe ngapi ile? Kwa sababu nilifika Marekani tarehe 20.
Ina maana ulitoka tarehe 28 ya 18 ukafika hapa tarehe 20.
Ndio.
Ina maana siku moja.
Ndio nitoka pale Kasulu nipanda kandege kadogo kaingia Dar pale tukalala, unajua tena maisha ya Dar nilikuwa sijawahi kufika. Tukatulia tu shangaa shangaa. Baada pale tukaenda uwanja wa ndege wa Dar pale, tukapanda ndege tukaja tukafika Ethiopia, kwa sababu Ethiopia tulifika muda wa saa 4 hivi usiku.
Okay. Mkaja sawa. Okay.
Tukakaa pale muda wa masaa 2 hivi na tukapanda ndege.
Vizuri.
Tukaja mpaka moja sehemu na sahau jina hapa tu, nipotea kwenye fahamu wa akili.
Okay.
Tufahamu masaa 2 pale.
Okay.
Tulipotoka pale tukachomoka mpaka Chicago. Maana mwanzo wa kuingia Marekani sasa kufikia Chicago.
Okay.
Chicago pale nilifika saa 2 asubuhi, nitoka pale na saa 4 na dakika 45.
Okay.
Nikaja huku Sioux Falls.
Sioux Falls, South Dakota.
Ndio hiyo Sioux Falls nifika hiyo hiyo tarehe 20 mwezi wa 9.
Vizuri. Mwezi wa 9.
Ndio.
Mwezi wa 9, huu tuko mwezi wa 11. So tuambie changamoto ambazo ulizipata kipindi uko kwenye ndege, na tuseme kipindi umeanza kupanda kale kandege kadogo, maana mi najua zile ndege ndogo zile huwa sana zina usumbufu fulani ambao mi nakoga na uface.
Ndio.
Ina maana kwamba huwa ina midundo sana tofauti na ndege zile kubwa.
Yeah. Ndio kabisa.
Kwako wewe ulianza kuface kitu gani ama ulianza kuona kitu gani ulivyopanda kuanzia pale Kasulu mpaka ukafika Dar es Salaam, ukapanda Dar es Salaam mpaka ukafika Ethiopia, Ethiopia mpaka Chicago?
Ndio kabisa. Nilivyotoka Kasulu kabisa kwenye kale kandege kadogo, haki matatizo yalikuwa mengi sana. Kwa sababu kufika pale masikio yaliuma, maana simsikii mtu pembeni na mimi akisema simsikii, maana masikio kwa nauma sana.
Kweli. Wow.
Nilipofika Dar, yani kufika kinywa hivi kwa sikia masikio huku nasema Sema hapo mara ndege ndio nakuaga zote hivi.
Wow.
Tukafika Dar, tukatulia, tukala chakula, hivyo masikio hivyo anagonga tu.
Kweli.
Tukalala. Kufika asubuhi nikasikia afadhali.
Afadhali.
Tukakaa wakatuingiza kwenye semina pale ya kupanda ndege, unatakiwa ufanye hivi, fanye hivi. Ukitaka kufungua mkaba hivi na kila kitu.
Okay.
Tukaelewa elewa pale, tukachomoka.
Okay.
Lakini tutoka pale saa 6 na dakika 45 tukaingia uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege tulitoka pale kwa sababu ndege ilichelewa, muda ulikuwa unatuambia ulikuwa tofauti na muda tulienda.
Okay.
Kwa sababu pale tulipanda na saa, tulikuwa tunatakiwa tupande saa 10 na dakika 45. Tukapanda saa 11 na dakika 40 ngapi na 5.
Okay.
Kaja mpaka Ethiopia pale, Ethiopia tukafika muda ya saa 4, muda ya saa 6 hivi na 45 tukachomoka kwenye, tukapanda ndege kubwa.
Okay.
Ndio ilikuja mpaka tukafikia ile maeneo hapo nimesahau. Tukakaa masaa 2, tukapaa tukaja mpaka Chicago sasa.
Okay.
Lakini chakula cha mle sikutumia zaidi sana.
Yeah, changamoto kabisa.
Na soda. Ile soda ya Coca-Cola kwa sababu wale wenyewe ulikuwa tofauti, kuku wenyewe tofauti, matunda tofauti. Yaani unakula unajiona nani pipi zenyewe tofauti.
Kwa ulikuwa tu unatumia tu vinywaji.
Vinywaji tu.
Wow.
Na kuangalia picha kale, si unajua unatia ka TV mbele hivi, hapo una picha tu papo hapo masaa naenda.
Kule kiti ya.
Lakini changamoto ilikuwa nyingi sana, kukaa chini, miguu kuuma kama hivyo.
Yep.
Yeah.
Miguu kutokea kuvimba ya kwako.
Hapana, ilikuwa vizuri tu, lakini ifika vizuri, ila mchoko ule kukaa chini.
Okay.
Hatukuzoea sisi, unajua tena maisha ya kempu, natoka kuja huku kukuta mama ashasonga kwa ugali nini. Maharage yakishaiva hivyo nagonga ugali. Kuzoea. Ndio hivyo bro.
Okay. Vizuri sana. Kwa hiyo changamoto zilikuwa pia ni chakula kwenye ndege, lakini nahisi ukirudi itakuwa ni vizuri kwa sababu utakuwa umezoea chakula cha Marekani, kwa sababu changamoto inakuwa ni ile tumezoea ladha yetu fulani ya chakula, so unapofika kwenye ndege wana ladha zao za kizungu, ndo inakuwa ni changamoto ile ya chakula. Kwa hiyo ulivyofika sasa Marekani, kitu cha kwanza sasa ambacho ulikiona cha tofauti na ambacho ulikiona kabisa hichi tunaweza tukaendana.
Tofauti wa kwanza ni chakula cha huku na cha kwetu kiko tofauti, na maeneo ya huku na ya kwetu iko tofauti, mazingira yani yako tofauti, majumba lakini iko fresh tu maisha make unajiona uko vizuri sana, unaona kama umetuna bado haujatuna.
Okay. Kweli eh? Vizuri sana. So kuna maisha fulani ambayo tunakuwaga nayo huku ambayo labda unaona yawezekana kwako ni tofauti, unaona ni tofauti kabisa ya kukaa ndani. Hiyo ni kitu ambacho kinakuima raha pia.
Sana sana, kwa sababu unaweza shinda hata siku 2 upo ndani tu, wewe na simu, ukichoka na simu unaenda kwenye TV, ukichoka TV unaenda kwenye muziki, ukitoka kwenye muziki unaenda kitandani unalala, ukichoka kulala hivyo hivyo umo umo tu kutembea tembea ndani tu.
Kitandani. Kweli.
Na sisi hatukuzoea, nikaona maki ni kazi ngumu, lakini tazoea tu sababu nimeshakuja.
Yeah, umeshafika eh.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndo changamoto fulani ambayo watu wanakuwaga nayo, na sasa mmefika kipindi cha baridi kidogo, mtazoea hiyo hali ya ndani, kwa sababu kipindi kia baridi unakuwa unajiona kwamba utaenda wapi.
Ndio.
Pia snow ikianza kuanguka utajikuta kwamba huwezi ukatembea kwenye snow. Kuna wakati watu wanaendaga pia kwenye nini kwenye zile park ambazo mnaweza mkaenda mkatulia mkapiga story mkafanya vitu vingine. Lakini sa muda huu kidogo inakuwaga ni shida sana kujikuta kwamba kibaridi hauwezi ukaikaa pale kwa muda mrefu, kujikuta kwamba watu wako ndani sana. So tunaenda sasa, ulikuwa kambini Nyarugusu, kitu ambacho kilikuleta hapa, ulikuja kimasomo ama ulikuwa refugee ukapata chance ya kuja kama refugee ama kitu gani?
Pale Nyarugusu tulikuwa wakimbizi kwa sababu wazee ndio walikimbia vita DRC, sisi tulikuja bado wachanga sana.
Okay. Oh, okay.
Kwa sababu kule kuja na mwezi mmoja DRC.
Vizuri. Wow.
Kwa sababu tulitoka DRC mwaka 1999 ndio tuliingia kambini ya Rugufu. Tulianza kufikia Rugufu, kisha tukatoka pale Rugufu mwaka 2009.
Oh, Lugufu eh? Okay. Na tisa eh.
Tukaingia na Nyarugusu mwaka 2009 mwezi wa 9 tarehe kama 9 hivi.
Wow. Unakumbuka vyote. Eh, vizuri.
Ndio hivyo kabisa.
Kwa hiyo umenikumbusha Lugufu. Lugufu ulikuwa unaishi village gani?
Pale nilikuwa naishi Addis Nef.
Addis Nef. Mimi nilikuwa naishi Avent. So tulikuwa majirani hivi.
Pale juu chini hivi unapaona kabisa.
Eh, wow.
Poa kabisa.
Avent Addis Nef. Okay. Vizuri sana. Wow, umenikumbusha sehemu ya hatari sana. So ulivyofika Nyarugusu pia ukaikaa miaka mingapi pale?
Nyarugusu mpaka sasa hivi na miaka 14 Nyarugusu.
Wow.
Nilikuwa na miaka 14.
Hatari sana. Kwa hiyo Njegere umepiga sana pale.
Njegere kabisa nimeizoea, lakini sikuzoea sana kwa sababu nilikuwa naenda DRC narudia nani,
Eh, eh. Ah, okay. Kwa hiyo uliona DRC kabisa tofauti na sisi eh?
nilienda mpaka nyumbani kabisa.
Wow, hongera yako bwana.
Ndio.
Sisi hatukufika huko kwetu huko kabisa, mpaka tumekuwa hapa muda wa miaka 7 hivi hatujawahi kufika huko. Sasa wewe umeenda umeona kwanza nyumbani tena ndo umekuja hapa. Ina maana kwamba hata kama utafanya miaka kadhaa hapa hujafika nyumbani ni safi kwako.
Ndio kabisa, kwa sababu nishapajua kiasi, sio sana.
Kweli eh? Ulikuwa unafika maeneo gani kule?
Mimi nilianza Uvira mpaka Kalemi, maana ile mtambazo wote wa Uvira mpaka Kalemi, Baraka hiyo manini Mamisisi,
Uvira. Wanachimba oro kule.
kote kule nishafika kabisa na kuchimba dhahabu nishachimba kabisa.
Kweli.
Nilipima lakini sikuzoea nikimbia.
Ulipata?
Nilikosa.
Ulijaribu ukakosa. Ukawa umekuja unarudi.
Nilijaribu kabisa, nilipata ile ya kula tu kama ya kununua unga ugali, maana ya kununua chakula basi. So ile asema ya utajiri, no, hapana kabisa.
Unakuwa tajiri. Kwa ukipataga kadogo na wanalipa shilingi ngapi kule?
Maana mimi pataka kadogo tu kwa sababu ya kufika hata kwa sababu kule kuna vipimo napima kule, kunajua kuna
Sasa hiyo ya kwako ilikuwa ya shilingi ngapi?
kule ilikuwa kama senka. Senka ndio ilikuwa sema ni kama ya 500,000 tu.
Okay. Vizuri.
Ndio.
Kwa ulifika Misisi pia.
Yeah.
Ukafika Kalemi. Kalemi kule kuna Kiswahili fulani fulani hivi.
Inayosema kwa unashinda je? Mboga bapeti yangu. Swahili ya vile ndio Kalemi.
Kweli eh? Ilikupa changamoto hiyo.
Ndio kabisa. Tulipima pima, si unajua tena Swahili ya Tanzania na ya Kongo tu tofauti, lakini tunaelewana hivyo hivyo.
Kweli.
Ndio.
Vizuri sana. Kwa hiyo Marekani sasa umefika hapa na umekuwa na miezi kadhaa hapa Marekani.
Ndio.
Kwa tuambie kitu ambacho unahisi kilikuwa ni kigumu sana, ambacho kwa upande wa vyakula, kitu gani kilikuwa kigumu ama ulikuta tu vyakula ni vya kwetu tu vyakula?
Mimi kwanza cha kwanza nilifika huku sikuingiziwa kwenye soko la wazungu, kwa sababu niliingiziwa kwanza hizi zile tu la asili za Kiafrika sana.
Za Kiafrika ya.
Ndo nilianza kutumia. Kwanza cha kwanza nilianza kutumia kufika Marekani hapa kuna siri yetu hapa South Dakota, nilianza kula ugali na nyama ya kuku, hii chicken ya huku. Siku hizo ya kivile, kwa sababu nilipima tu na nyama ya nguruwe, nikapima nikaona iko tofauti tu, lakini nazoea tu.
Kweli. Yeah, nahisi testi zinakuwa ziko tofauti, ladha ya kule nyumbani kwetu na ladha ya huku inakuwa iko tofauti, maana huku wanawekaga sana dawa vitu ili vikue kwa uharaka.
Ndio. Ndio.
So hiyo ndo inakuwaga ni changamoto ambayo watu wanajikuta kwamba da, vya kwetu hivi bwana na vya kwetu nyumbani kule vinakuwa viko tofauti.
Ndio.
So hiyo ndo ilikuwa ni changamoto. So kitu gani ambacho huwezi ukakitumia ambacho ulikitumia sana nyumbani hapa sasa kukitumia unasema kwamba siwezi.
Kile kitu kujikima, sijui naweza sema nini kwa sababu kila kitu nilikuwa natumia chakula.
Kwa chakula sasa. Kwa hiyo
Zaidi sana maki tunasema njegere, maragi, maragi naipenda sana.
kwa hiyo maragi na ugali unapiga.
Tena ugali wa muhogo, sio huo wa mahindi, wa muhogo ndio unashukia vizuri.
Kweli eh?
Lakini unashuka mpaka unasikia hadi utamu. Lakini unajiona wewe ndio wewe.
Vizuri. Kwa hiyo manjegere ndio umekataa.
Manjegere nakula kwa huruma, sijui siwezi lia, maki siwezi lia kwa ugali au kwa nini. Nabugia tu kwa bure, maki njegere zenyewe.
Vizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo hutaki kabisa kula kwa ugali.
Mna ugali hata nyumbani sikuzoea.
Kweli eh?
Lakini njegere wakitia kwenye miogo inakuwa vizuri.
Okay.
Ndio kabisa.
Vizuri sana. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho unaweza kuwashauri watu ambao wamebaki kambini Nyarugusu na kitu gani ambacho utatuambia sisi ambao umetukuta huku?
Ndio. Mimi naweza ambia wa ndugu zangu Kongomani au wa huku kwanza, tusahau nyumbani.
Kweli.
Kwa sababu nyumbani nyumbani, wanasema Waswahili kama ni Waswahili. Kwa sababu mimi ni Mbembe kabisa, kwetu kule maeneo ya Kazimia ndo Momboi kabisa kabisa, nipo Mshinyaka.
Okay. Mshinyaka.
Ndio kabisa. Na inaweza shauri wa huku msisahau nyumbani, nyumbani nyumbani. Na zawaambia watu nilioacha kambini wajikaze, wakaze kutulia, chochote watapata, shida raha, watulie, kwa sababu ukipenda kupata kizuri mpaka upitie nini shida.
Okay.
Na vizuri havikujagi mwanzo, kwa sababu ukipenda vizuri vikija mwanzo, mwishoni utapata vibaya, utajiona uko vibaya sana. Bora uanzie vibaya kisha upate nini maokoto yale.
Vizuri.
Ndio hivyo kabisa.
Kwa hiyo umesema uko Mshinyaka.
Ndio.
Unaweza kutuambia unapiga sana Kishinyaka?
Kibembe, kile Kibembe.
Kibembe nazoea kile cha kempo tu, zoea sana Kibembe.
Kasi tunataka tuingie kwenye lugha ya Kibembe sasa. Kasi babwele baya bamuona ala, bashinyaka bose bamuona ala.
Ndio. Ndio.
Ubabwele emu itu. Bashinyaka.
Natenda bashinyaka wanduku chane au Babembe bose wanduku chane. Natenda niwe tamukate tamaa bachitule uno kusaidia ngela yose wetu totoa.
Kweli.
Tani wo totoa kabisa mbuka lumbuka tuike malinga mose mali woto uno ki malinga mali ole mali wetu wetu fizi. Hivyo kabisa namula niwo mwikaze na hapa na kukata tamaa toleo toleo kabisa. Ndio hivyo.
Mshinyaka mwana wenu chomo ba presidenti ano Marekani Sioux Falls, South Dakota ete byatenda nibo bashinyaka bale ano bo watelecha ngela yose ilya ya bana mona ebo watelecha bashinyaka na bakongomani bose, I mean babembe bose bale ano to emo epika yetu ebembe hata tuli ono eto malo to emo epika. Kwa hiyo nikushukuru sana ndugu yangu, umeweza kutetea kabila yako ya Washinyaka. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako, tumeweza kuongea mambo mengi sana. Kitu gani ambacho unahisi kwamba sikukuuliza na unatamani kuambia pia watu wako ama watu ambao wanakutazama hapa kwenye BNK TV Online?
Mimi nasema wajikaze tu. Focus kukaa kambini kwa sababu kuna wengine wanatoka unaona wanaunguza mafomu nini, lakini wajikaze tu wafike huku. Marekani ipo vizuri ukitii sheria. Kama kutii sheria Marekani utaona ni chungu sana, kwa sababu Marekani kuna masheria mengi sana. Na washauria wachape kazi, cha kwanza wajifundishe kufanya kazi yoyote ile, wanafanya kazi kwa sababu Marekani kazi, kazi kwa kazi. Kwanza siku ya kwanza mpaka Jumapili ni kazi kwa kazi. Baki kupumzika ni masaa, sio kwa saa, masaa 5, baki ni masaa. Ndio kama hivyo, na takiwa uzoee, usizoee kupiga piga watoto au huku avipo au kupiga mke, kupiga wadogo zako avipo Marekani. Unatakiwa ujue unajifunza tabia kama hiyo hapo. Unatakiwa uwe na tabia njema ukifika Marekani, kwa sababu napatia ushauri walio wa ndugu zangu wapo kambi Nyarugusu, maana wako makambi wana njia ya kuja Marekani au ya kwenda sehemu nyingine tofauti na Marekani, kwa sababu mimi nipo Marekani, na washauri wajikaze na washikilie sheria kwenye mkono, kwa sababu wasema nikipiga huyu mimi nitafungwa, nikifanya hiki nitafungwa. Maana natakiwa ujikaze. Na mimi nasema namsalimu dogo langu anaitwa Mchaga OG Alfani, my friend, rafiki yangu, na msalimu Ale, rafiki yangu, najua mupo mtanisikia, kuna siku tu mtanisikia, nipo Marekani kwa ajili yenu.
Nzuri sana.
Nawapa salamu wote wanaopo wataniona, na nitashukuru sana mkiniona, na wasalimu wote wanaonijua kwa jina naitwa Paul Pumba.
Paul
Kwa jina la Marekani nimekuja kuvuma lingine tofauti.
Lipi hilo?
Mandonga mtu kazi.
Mandonga mtu kazi.
Nyingine kazi
Ndio jina lingine ambalo umepewa.
nimepewa Marekani hiyo. Ndio kabisa.
Bwana, tulikuwa na Paul Pomba ambaye amekuja kuongezewa jina pia lingine ambalo ni Mandonga mtu kazi. Kwa hiyo tulikuwa naye na ameweza kutoa salamu zake kwa marafiki zake ambao wanapatikana huko ambapo ametokea. Kwa hiyo naamini kwamba utaweza kumuona na amejitambulisha kwamba nilifikaga sasa Marekani na tumekutana na wana huku. Kwa hiyo naamini mtamuona hapa kupitia BNK TV Online. Ni kushukuru sana Paul kwa kufika hapa studioni kwetu kwenye BNK TV Online na kuweza kushare kitu fulani kwa sababu ya ndugu zako pia.
Bora, mimi nishukuru kwa kusikia sauti yako na nimeshukuru kwa hivi tumefanya kwa siku ya leo, kwa sababu hivi ndio maendeleo na ni vizuri sana, na kwa Mungu akuzidishie kwa sababu kesho tena iwe vizuri tena, kesho tuje, kesho wengine waje.
Ni kweli ya.
Kama hivyo kabisa.
Vizuri sana. Asante sana mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa BNK TV Online. Kushukuru wewe ambaye tayari umesubscribe kwenye channel yetu, na wewe bado hujasubscribe, Mungu akubariki. Ufike hapa kwenye channel yetu, usipiti na kusubscribe. Itakuwa ni jambo la lazima sana, na utaweza kuona ndugu zako hapa Marekani pia na huko kwetu ambapo tumetokea, yani Afrika, utaweza kuwaona ndugu zako ambao wamebaki kambini Nyarugusu na ndugu zako ambao wako Dar es Salaam, maeneo tofauti tofauti, pia unaweza kuwaonea hapa kwenye BIN K TV Online. Nikushukuru sana na tukutane wakati mwingine.